Assalamu alaikum warahmatullah. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala mabuthi rahmatan lil alamin sayyidil awwalin wal akhirin Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ndugu zangu katika iman, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtume sallallahu alaihi wasallam alijiwa na Jibril akapewa habari iliyokuwa si nzuri kwa baadhi ya aina ya watu. Kwa mfano, alimwambia ya Muhammad, khaba wa khasir, ameangamia na amekhasirika. Mara tatu kayarudia maneno haya, khaba wa khasir, khaba wa khasir. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, nani huyo ewe ndugu yangu Jibril aloangamia na alokuwa katika hasara kubwa? Akasema ni yule ambaye man adraka Ramadan, aloidiriki Ramadan min awwalihi ila akhirih, kuanzia siku yake ya mwanzo mpaka ya mwisho, walam yughfaru lah, kisha huyu mtu asisamehewe madhambi yake, huyu yumo katika hasara na kuangamia. Na mwingine alotajwa hapa ni yule alodiriki, yani ukubwa au uzee au ukongwe wa wazee wake, kisha asiwatendee wema, huyo pia Mtume kaambiwa na Jibril, khaba wa khasir, ewe uliokuwa unamdharau baba yako na mama yako, uliokuwa huna heshima, jitengeneze, jitengeneze kabla haijatolewa roho na utubie kwa Allah taubatan nasuha. Ewe uliocheza kumi la mwanzo limekwisha, Kiarabu leo tumeshaingia siku ya 10. Jitengeneze, adjust hili la katikati, tengeneza zaidi la mwisho. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.